Hapa mimi ni Amri Mwingwa, niko pande za Fuoni Morocco. Nimewafuata washikaji hapa, wamenunua uzi mpya wa Simba kama mnavyoona. Eh bana, wewe utachagua mwenyewe unapenda ipi. Naambiwa kuna nyeupe, uongo? Eh bana, mambo vipi? Kwanza tujitambulishe.
Ah, fresh fresh.
Jina nani?
Haya bwana, mimi kwa majina naitwa Saidi Saidi. Au Don TZ Classic wananiita.
Naona unyama huo.
Yeah.
Unatuambiaje uzi wa msimu huu?
Ah, ni uzi mmoja bomba sana, uko fresh sana mwenyewe si unauona. Chuma hii hapa imeitika.
Na sio?
Sio kufuatisha maneno ya watu mtandaoni kwa sio si jezi ilikuwaje? Hapana, jezi hizi hapa, jezi zinaonekana. Hebu angalieni unyama hapo unaonekana kabisa kitu hichi hapa. Yeah.
Kwa hiyo kwenye ubora wanasema, watu wanasema ngoma bado makorokoro.
Ah, kweli kwenye ubora tunaona tulishaambiwa ngoma kama hivyo jitambulisha mwenye bosi wetu Jayrutty. Alishakwambia chuma inakuja kwa design tofauti. Tunaona leo hii chuma imekuwa ya raba haijashonewa, chuma kali hapa. Tuna kuna kimoja cha kuongezea zaidi. Mbaya zaidi tumeona kama ni jezi ya kuskani. Na kweli jezi hapa. Ukichukua tu simu sasa hivi ukiskani tu kitu cha hapo kipo. Hawataki tuchukue hapa hapa tu skani waone wenyewe. Kitu cha hapa cha kuskani. Watoe wenyewe jezi zao tuone kama zinaskani.
Hebu skani tuone hapo. Unaweza kuskani?
Okay.
Kwanza tuone na mwanangu hapa. Hebu unasemaje, unaongeleaje uzi huu?
Uzi kwa sababu kweli uzi ni mkali mwanangu, kwa sababu zamani alikuwa anataka nani ya kubandika, lakini sasa hivi nimekuja na nani kabisa hii. Kwa hiyo uzi ni mnyama, yani mnyama wa kweli. Yaani hata mwenyewe ukiona mwenyewe nimedamshi hapa.
Au sio?
Uzi wa maana kabisa mwanangu. Ni mnyama, yani ni mnyama.
Naoma sana. Na huku umeona mwanangu alipiga kama ka brand fulani hivi. Au hebu ni jamaa hapa.
Kama kwa brand mwanangu.
Chinedu JR.
Chini yala.
Au sio?
Ni kubwa sana mwanangu.
Unamwambiaje Ahmed Ally?
Mimi tunamwambia mwanangu wewe kusupport timu yetu kwa sababu timu ni kubwa sana, kwa sababu kama tarehe ngapi, tarehe 10 itakuwa Simba Day, watu wajitokeze kwa wingi, wanunue jezi kwa wingi, maana unyama ni mkali, unaona ukivaa inakutosha kabisa yani.
Kuna watu wanapenda kuingia Simba Day hawana jezi, unamwambiaje?
Wanunue kwa wingi kwa sababu jezi zipo madukani kote yani, Vunja Bei wapi zimejaa kibao, kwa 15,000 tu umpata mnyama kabisa yani. Sasa unyama ni kuskani yani.
Naona mwenetu anaskani hapa. Hebu kamera sogeza kitu.
Sasa kitu hapo. Yeah.
Jamaa anaskani yenyewe kabisa hiyo.
Chuma hii hapo hiyo. Sasa mimi brother nachotaka niseme ni kitu kimoja tu.
Yeah.
Kama kwa wao wana jezi kali na wanajiamini, watuoneshe wasema wako kuskani.
Sema kuskani kwa wapi?
Kwa sababu leo hii Yanga anaweza kuona mtu yote amevaa jezi yao. Wewe ni ngumu sana kuamini kama ni OG au fake, lakini jezi ya Simba ukivaa ili ujue OG tu, ukija hapa unaangalia mazingira ya kuskani, mzigo unaskani kama hivi.
Wanasema beji na hiyo beji ya kuskani kwa Yanga ipo kwenye nje ya nani ya packaging, na kuskani imeanza miaka miwili mitatu iliyopita.
Hasa gaza ni maneno tu, sina jezi kama ni jezi OG. Kwa nini tuskani kwenye mfuko wake na tusiskani ndani ya shati? Ina maana basi hiyo OG ipo kwenye hiyo mifuko, sio kwenye hiyo jezi iliyokuwa ndani. Huo mfuko wao ndio OG, sio ile ndani ya jezi yenyewe. Ni jezi, sisi tunataka tuskani jezi yenyewe kama hivi tunaskani jezi tunaona kabisa ubora wa kitambaa, jezi hapa imesimama. Yeah.
Wale wanaosema kwamba wewe unaposkani badala ya kuskani ujue kilichopo ndani ya OG, unaweza ukauziwa tango pori ndio ukutane, maana yake inakuwaje?
Wasemaje?
Yaani jezi ya Yanga si unaskani nje ya mfuko ya package, lakini jezi ya Simba mpaka ufungue mfuko ndio uende ukaskani.
Yeah.
Wewe unaambiaje?
Mimi naona kwa mimi imekaa poa sana kwa sababu unaweza walivyoweka wao mifuko ya kuskani, si ndio? Leo hii kuna mtu yote anaweza akachukua ile mifuko ya kuskani akaenda akaitilia jezi zake feki, afu mtu ukaskani tu mfuko kwa jezi OG, mwisho siku kaenda kwa mbele umepigwa. Ni bora Simba unamenya mfuko ambao ndo hauna hiyo lebo, ukaja kuchukua jezi yenyewe ukaja ukaskani, ina maana jezi itakuwa OG, mfuko ndio ulikuwa. Lakini sasa Yanga leo unaweza ukaskani mfuko ndio ukaonekana umepita, si ndio? Jezi kumbe ndani umepigwa ndani yake, na ndio tunachokiona sasa hivi. Jezi zao zipo madukani kwa zimejaza, watu wanaomba misaada ziuzwe. Hazina promo, hazina nini. Wana jezi yao moja imefanana na chama. Sasa hivi kasema chama gani?
Sasa kwa sehemu kama jezi ya Yanga tu, kwa sababu eti hapo jezi na msalaba. Wewe jezi wapi jezi na yenye msalaba ndugu yangu? Jezi takiwa iwe quality kama hii bona. Yaani mtu yote kikimvaa inamtoa. Huo ndio uzi baba. Siona? Hao jamaa wametisha, yani ngoma imetisha kabisa yani.
Unaambiaje viongozi wa Yanga kutokana wa Yanga na wa Simba kutokana na jezi walizozileta, unaambiaje?
Kusema kweli kwa hapa wamejitahidi sana kuleta uzi mkali. Yaani ni uzi mkali kabisa. Hapa wamejitahidi. Yaani kwa kuza Simba hapa hatuandiko chochote. Hapo hatuandiko chochote yani.
Vile vile tunawashukuru viongozi mzima wa Jayrutty kwa kutuletea jezi nzuri, jezi yani tunashukuru Mungu. Mara ya kwanza kuna picha zilikuja zikavujisha, sijui watu jezi zimevuja, sijui jezi ni mbaya. Hapana jamani, mwisho wa siku jezi zimekuja zimetoka jezi hizi hapa. Uzi unajieleza. Leo hii nikipita hata mjini pale hapo town kote kule, kila mtu anasema, anaonyesha tu wewe baba OG OG, tunakuja tunaskani chuma yenyewe. Chuma hii hapa imeitika. Hizo jezi zilizokuwa zimevuja, kama zingekuwa zimevuja kweli, waende wakazichukua leo hii tuzione jezi na lebo ya kuskani. Hizo jezi sio alitengeneza mtu gani, na mtu mwenyewe atakuwa inatakiwa kamatwe. Haya.
Bwana, wametisha sana. Neno moja la mwisho kwa Tanzania.
Na mashabiki wa Simba Day. Kwanza Simba Day tunatoboa.
Simba Day tunatoboa, Simba Day
Kama tumeweza kuchukua hatukatai, sasa hivi tupo Zanzibar, si ndio?
Simba Day tusitoboe.
Yeah.
Kuvuka maji ni jambo la mara moja. Hapo matawi yetu hapa tumeshajiandaa vizuri, hapa tunaondoka tarehe 8, si hapa tupo mbele, tukutane Simba Day pale Benjamin Mkapa.
Tarehe 10 hapa Simba Day tukutane kabisa. Mnyama anang'oa mtu tarehe 10.
Bila kushindwa. Simba nguvu moja.
Ubaya ubwela.